Alafu usiniambie wewe unataka kuungana na hao akina mama kwenye maunyago.
Kuna jambo nimefikiria kulifanya kulingana na uswahiba na Mtume. Nataka niongeze mke wa pili.
Mtajua mbaazi, mtajua kunde Na mahindi.
Na mahindi.
Na ukumbuke yule binti amekuvumilia, hata wazazi wake pia wamekuvumilia. Ulikuwa unanyea ndoo 30 miaka jela. Alikuwa ni mwanafunzi yule. Ukishindwa kuitunza familia yako, kuna watu watakutunzia.
Ina maana mimi na akili zangu nyingi nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu nitumie muda mchafu wa kumkapeleka kasungununu kakike shuleni. Mimi, yani mimi nimepungukiwa kiasi gani?
Mtoto wa kike huyo.
Usinishike mimi.
Mimi ninayezungumzia kuoa mke wa pili, nina mke ndani, mapungufu ya mke wangu niliye nayo ndio yananifanya niongeze mke wa pili.
Sasa mimi najua kuolewa, sijui kuachika.
Panema, labda nikuulize baadhi ya kitu. Unajua unazungumza vitu ambavyo ni vitu vizito sana katika industry ya film. Kuna kitu ambacho nilikuwa mpenzi sana wa filamu za Tanzania, lakini kuna wakati nimeona ni waste of time. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kwanza filamu unaweza ukaikuta watu ni hao hao, yani kama unavyosema uhusika unakuwa uko tofauti. Unaweza ukamkuta mtu ni Sheikh Bob, lakini akapewa na uhusika ambao labda awe mtu wa kijijini, lakini mavazi yake bado unamkuta yuko vile vile Sheikh Bob, ana mapuri na kila kitu. Hii nimechukulia ni kuwa labda watu hawajaisoma sanaa. Je, wewe kama wewe unafikiria labda kitu gani sasa hivi kitokee au kifanyike ili hawa maproducer wawe sasa wanawatafuta watu wahusika watakaovaa uhusika halisi wa zile sanaa ambazo wanaact? Sisemi kwa Tanzania hakuna, kuna watu ambao ni wako wazuri sana katika kuact, lakini kuna watu ambao unawapa nafasi kwa muonekano kama ulivyosema. Kwa hiyo kitu gani kitendeke kwa maproducer kuibadilisha system ya tasnia ya filamu Tanzania?
Mapinduzi ya filamu Tanzania yako mikononi mwa maproducer. Maproducer kuiangamiza tasnia ya filamu Tanzania, watakayeweza kuiangusha na kuididimiza ni maproducer. Mimi leo hii nikiwa ninaandaa script yangu, ninaita jumuiya, nataka kufanya casting. Manake script kama inamtaka mtu mfupi nitamuita mfupi. Kama inamtaka mtu mweusi basi nitampa mweusi. Na kama inamtaka mtu mweupe basi nitampa mweupe aliyezaliwa na rangi yake nyeupe, sio aliyejibangi. Lakini pia ajue kuigiza, pia ajue sheria za sanaa. Bila hivyo vigezo, mimi kwangu sikukasti. Sikukasti. Watu wengi Tanzania wanalalamika kwamba baada ya kufa Kanumba industry imepotea.
Ni kweli.
Lakini mimi nakataa. Ninakataa. Kwa nini nakataa? Nakataa kwa sababu
hapo hapo kabla hujanipa jawabu kwa nini unakataa, kwa sababu wakati wa Kanumba kuna watu ambao tulikuwa tunawaona wako vizuri katika kuact na walikuwa wanatoka na filamu nzuri, lakini baada ya kupotea kwa Kanumba, na vile vile Kanumba huyo huyo ameibua watu ambao sikutarajia au hawakutarajia kama labda wangekuwa katika acting. Mfano Wema Sepetu ambaye sisi hatumtambua, tulikuwa tunajua ni Kimbwende tu, baadaye alikuja akawa ni very good actress. Kwa hiyo wewe ukiwa unasema unakataa baada ya kwa Kanumba kuondoka filamu imekuwa, una sababu gani za kukataa hilo? Na kwa nini wale ambao walikuwa wako katika nafasi nzuri wakati wa Kanumba sasa hivi wamepotea?
Exactly. Ninakataa kwa sababu watu wote waliokuwa wanashirikiana na Kanumba, Kanumba timu zake zote, watu wake wote hajafa nao, wote wapo, wote wapo. Na ufundi wa Kanumba haukuwa kwake yeye, ulikuwa unachagizwa na hawa watu. Sasa kama hawa watu bado wapo, kwa nini hawa watu wanashindwa kufanya kama vile walivyokuwa wanafanya mwanzo? Unataka kuniambia leo Hakuna mtu ambaye anaweza akaact vizuri akisimamiwa vizuri na management nzuri au management ile ile ambayo ilikuwa ina manage Kanumba na wakafika na akapatikana Kanumba mpya. Wapo. Kipindi Kanumba yuko hoti, kulikuwa kuna mtu anaitwa Vicent Kigosi Ray.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Nakusikia vizuri.
Alikuwepo, yes, alikuwepo Jacobo Stefano JB, alikuwepo Irene Uwoya, Wema Sepetu na wasanii wengine wengi.
Ndio.
Leo Kanumba amefariki, wao hawachezi. Wewe huoni kuwa hawa ndo wanaiangamiza industry?
Kivipi?
Hawa ndio wanaiangamiza industry kwa sababu kama wao ndo walikuwa wameshika steringi pamoja na Kanumba, dereva mmoja sikafariki, madereva wengine mlibakia, why msifanye jambo ambalo litakuwa beta?
Kuna kitu kimoja Panema, unajua nakufahamu sasa hivi unazungumza vitu ambavyo vina make sense.
Ndio.
Kanumba alikuwa ni producer.
Yes.
Hawa wengine aliwachukua kama ni actors na actress.
Ndio.
Kwa maana hiyo Kanumba amepotea, hawa sasa hivi hawana producer ambao atawapeleka katika njia iliyokuwa ni sahihi.
Ndio. Ndio.
Huhisi hapo ndio kitu ambacho kinakosekana?
Ndio. Hapa kitu ambacho kinakosekana kipo. Unanisikia?
Na kusikiliza.
Kitu ambacho kinakosekana kipo. Ukumbuke kuwa wakati Kanumba anakuja kwenye industry ya filamu, alimkuta Ray Kigosi, Vicent Kigosi. Ray alikuwa monitor kwenye kundi lao la Kaole.
Ndio.
Yeye ndio alimpokea. Alipompokea yeye ndio akamfikisha kwa uongozi na uongozi ukampokea, wakaanza kumfundisha. Maana yake ni kwamba kwenye tasnia ya filamu kati ya Ray na Kanumba, Ray alikuwa wa kwanza na ni mkongwe, na yeye ndio aliyopokea wengi, kwa sababu hata huyo unamsema Irene Uwoya alizinduliwa na Ray Kigosi.
Okay.
Ray bado yuko hai, hajafa. JB ndio huyu tunaendelea kufanya naye kazi. Huyo akila Irene Uwoya yuko tu mtaani anafanya biashara zake. Umeona? Uoni kama kuna haja ya watu hawa kuelekezea lawama? Nasimama kwenye pointi yangu, nasema hii kitu kilichoua filamu ni swala la kumkasti mtu kwa sababu ni rafiki, ni swala la kumkasti mtu kwa sababu alikukopesha shilingi laki wiki mbili zilizopita nyuma. Kwa hiyo ili umridhishe, unaamua kumchukua kumweka, wakati wewe bila kujua kwamba huyu kwanza ana interest na sanaa au ameisomea na anaipenda kweli, ana kipaji ndani yake, unamuweka kwa sababu ni rafiki. Lazima uue industry. Kwa hiyo walioua industry ni maproducer wa industry Tanzania.
Ndio. Sawa. Kuna kitu kimoja hapo hapo
Kuna wasanii
inabidi kuulize hapo hapo. Huhisi labda producer anatengeneza filamu, kwa sababu kuna filamu ambazo anyway huku tuna filamu system na huku ndio itakuwa vile vile kuna system ambazo za Hollywood, alafu na kuna system za makampuni mengine ambazo wanatengeneza very low budget films, yani filamu yenye budget ya, lakini huhisi labda maproducer wa Tanzania, mtu anataka atoe filamu yake ya haraka haraka, auze apate pesa haraka, na hiyo hafati vigezo vya yule ambaye anatakiwa awe katika filamu, isipokuwa anapata muonekano wa mtu fulani.
ndio
Akipiga picha ya cover la filamu yake ya DVD yake ataonekana yes, pale kuna Wema Sepetu, kuna Irene Uwoya, labda kuna Blandina Chagula, na akienda kuuza inamtilia pesa ya haraka, ingawa ndani filamu inakuwa iko mbovu. Na kitu hichi ambacho watu wengi ambao labda walikuwa wanafuatilia Tanzania films za Tanzania wameona okay, nje jina zuri, cover zuri, watu wazuri, lakini filamu mbovu. Huhisi nayo hii vile vile inachangia kwa filamu za Tanzania, au yani filamu za Tanzania zisionekane kwa hazina umuhimu wote kwa sasa hivi?
kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo nani alaumiwe?
Yes, narudia tena, lawama Zangu mimi zote naelekeza kwa maproducer.
Okay. I do agree with you.
Naelekeza kwa maproducer.
Mimi hiyo kwenye producer nakubaliana na wewe, maproducer ndio wa kulaumiwa.
Naam, ndio. Maproducer ni wa kulaumiwa kwa zaidi ya 100% kwa sababu maproducer na ndio watu wanaosimama na muhimili wa sinema.
Ndio.
Maproducer. Lakini maproducer hawa hawa, ninachosema mimi ni kwamba kwa nini wanaamua kuishi maisha wanayoyaishi na kufikia hatua wanaharibu kabisa msimamo wa sinema za Bongo? Hawana chozi la taifa linalotiririka kwenye paji lao la uso. Unaelewa vizuri?
Sawa. Nimekupata vizuri. Kitu kimoja tunabidi
Paji lao
nakupeleka haraka kidogo, utanisamehe kwa sababu muda nao unakwenda mbio, lakini kuna point ambazo nataka lazima tuzimalize sasa hivi kabla hatuja na actually nataka kuna siku nyingine ukiwa katika on set inabidi lazima tufanye mazungumzo nipate kuzungumza na watu wako.
sawa.
Kuna wimbi la vijana wapya wamekuja ambao sasa hivi nimewaona wana act films za vichekesho, sasa hivi wanatoa kama series. Mfano kuna yule anaitwa Clan Vivo, kuna mwingine anaitwa Steve Mweusi, nafikiri kuna mwingine anaitwa Kicheche. Ukitizama wao karibu kila wiki wanakuwa wana produce filamu zao.
Ndio.
Wale nao unaweka katika grupu gani? Ni katika failures au katika watu ambao labda wameona filamu ya Tanzania haina mshiko mzuri sana, kwa hiyo wamekuja na ideas zao wao za vichekesho, lakini kwa katika mfumo wa series?
Kwanza, miongoni mwa watu ambao sio wasanii au uliowasema wote sio wasanii,
Okay.
au wote uliowasema sio wasanii, ila wao ni wavamizi wa sanaa. Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa na naweza nikakwambia kwa sababu gani wamevamia sanaa. Kwa sababu wameona sanaa imekwenda ovyo, haina mpango wowote, kwa hiyo wao wamevamia kutafuta maslahi kwa njia zao wao.
Wale ni watu ambao ni watu ambao hawakuwa na kazi.
Ndio. Lakini wana vipaji.
Hawana vipaji.
Kwa sababu sasa hivi wao ndo wanatamba na wanatengeneza pesa nzito kwa kupitia mambo yao wanaofanya katika channel zao za YouTube kwa filamu za vichekesho ambazo ziko katika mfumo wa series.
Kujibu,
Nijibu.
wale hawana sanaa, ila wanachokifanya ni kutumia fursa. Unajua smartphone zimekuja kuleta fursa nyingi sana kwa watu.
Kweli.
Smartphone zimeleta fursa kubwa sana kwa watu. Ukiangalia wao unawazungumzia ni watu ambao kwanza mimi siwezi kwa majina kwa sababu naona ni kama vile nitakuwa unaona. Unajua kuna kutafuta fedha na kuna kufanya kweli jambo kwa heshima ya taifa. Wala hawafanyi kwa heshima ya taifa. Hawana chozi la taifa. Hawaliheshimishi taifa. Kuchekesha huko mitandaoni, unadhani kunaweza kukapeperusha bendera na nembo ya taifa? Anaweza akapata tuzo zifu? Anaweza akaenda akapata tuzo hata huko Marekani? Yaani vile ni vichekesho ambavyo yeye mganga njaa, mgonga ulimbo, anavifanya ili ajipatie riziki. Ajipatie riziki. Basi, wala hakuna kitu kingine chochote.
Sawa. Hapo hapo
Yaani wala usiseme kwamba
ni sawa, nimekubaliana na wewe, ni waganga njaa.
ndio.
Na unasema labda filamu zao haziwezi kuwapelekesha popote katika kupata tuzo.
Ndio.
Je, katika nyinyi ambao labda mna maproducer ambao mnaamini filamu zenu zinafanya vizuri, ni nani ambaye amepata tuzo nje ya Tanzania au kama Marekani ulivyoitaja?
Ndio. Unajua industry sisi nchini kwetu imeanza kuvuma zaidi na kuwa maarufu kabisa kuanzia miaka ya 2000 na kitu. Umeona? Na mtu ambaye alikuwa ameshikilia industry kwa Tanzania na Kiafrika Mashariki kuipeperusha bendera yetu sisi pahala popote Afrika alikuwa ni Steven Charles Kanumba. Lakini kabla hajaenda viral tayari Mungu akamchukua. Umeona?
Sasa hivi maproducer waliobakia wameshindwa kusimama kwenye mstari ulionyooka kupigania masilahi ya taifa kama yule jamaa alivyokuwa anapambana. Mwisho wa siku tumekosa kumpata mwakilishi wa kweli. Lakini kitu kingine kinachochangia ni kwamba ni huu ufinyu wa kipato na soko la sanaa. Manake wako watu nyuma wana uwezo mkubwa sana wa kulifanya jambo kubwa, lakini atafanyaje wakati na capital? Atafanyaje?
Sasa kuna watu
Kwa sababu mfano kama mimi Panema,
ndio twende wewe Panema,
nakupata. Kama mimi Panema nina maono makubwa sana.
endelea. Naam,
Kama mimi Panema nina maono makubwa sana, lakini sina capital. Unadhani nafanyaje? Maana yake maono yangu, uwezo wangu, talent yangu vinabakia kuwa ni vitu vilivyodumaa, kwa sababu nimekosa egemeo kweli, nimekosa capital ya mimi kufanya jambo langu ili likawa kwenye macho ya watu. Ila ni ukweli wazi na usiopingika kwamba taifa letu linatiririka chozi, chozi la maumivu kupitia tasnia ya filamu. Hatujampata mtu serious kama alivyo kwenye mziki, labda kama Diamond Platnumz. Very serious person. Sisi hatuna. Umeona? Waliokuwepo wengi bla bla. Bra bra. Sasa bra bra, hii dunia sio ya bra bra. Maisha yamekwisha badilika. Sasa hivi inahitaji mtu serious, mtu mwenye kusudi la kweli, anyooke kama rula ili afike malengo yake.
sawa.
Without kuwa hivyo huwezi.
Kuna kitu kimoja nataka nikuulizie.
Naam.
Kuna ma actors ambao walikuwa wako vizuri. Kuna jamaa anaitwa Isa, nafikiri Isa Cloud kama hivi, sikumbuki jina lake. Ni jamaa ambaye alikuwa anatoka Zanzibar, naye alikuwa anaonekana yuko vizuri kabisa, na baadaye nikasikia amehamia Ulaya, sijui kama Sweden au Norway, moja katika Scandinavian country, na ametoa filamu yake kule.
Ndio huyo huyo.
Uhisi labda yule naye alikuwa ni tayari katika position ya kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania katika filamu za Kitanzania.
Yule alikuwa kwenye nafasi sahihi kabisa ya taifa kumkabidhi bendera aipeperushe pahala popote, lakini naye ametuangusha.
Okay,
Ametuangusha kwa sababu tulichokuwa tunakiamini sisi sicho ambacho yeye anakihitaji kukifanya. Ni msanii mkubwa sana na ni producer mkubwa sana, lakini ameshindwa kuona chozi likibubujika, chozi lenye masilahi ya nchi. Badala yake anakwenda kufanya kitu kwa manufaa yake binafsi, na hawa ndio waliokuwa wengi, sababu kama nilivyosema mwanzo,
sawa. Naam. Nataka nikuulize baadhi ya wasanii ambao mimi nawaona na nilikuwa nawakubali katika filamu zao, lakini bado naona hawajenda juu. Kuna ni mwigizaji ambaye anaitwa Zigamba nafikiri, Gabo
Gabo.
Gabo nafikiri. Yep.
Ndio.
Alafu kuna mmoja anaitwa ni producer ambaye naye ana act vile vile anaitwa Madebe Lidai
Ndio. Ndio.
ambaye naye alikuwa namuona yuko vizuri kabisa. Umezungumzia Duma. Duma nimetazama kazi zake especially alipokuwa kama kwenye filamu series ya Siri ya Mtungi, nilikuwa nimekubali kabisa. Na kuna mwingine tubaki na hao watatu sasa. Hawa watatu ambao bado wapo Tanzania, Madebe Lidai nafikiri yeye anakuwa bado ana produce baadhi ya films. Gabo sifikiri kama yeye ni producer, lakini ni actors. Na nani mwingine nilimtaja? Gabo, Madebe Lidai. Anyway, huisi sasa hawa nao kikomo chao, yani wanaonekana kama wameshafika kikomo.
Duma.
Wewe unasema una maono mengi, labda hawa watatu nilokutajia, kitu gani kifanyike kwao ili wewe na wao mfike mbali?
Asante sana. Kifupi iko hivi. Duma ni mwigizaji mkubwa na ni producer. Alizaliwa kwenye series moja inayoitwa Siri ya Mtungi.
Series iliyokuwa produced na jamaa mmoja kutoka nje ya nchi. Ushaona, kwa sababu siri ya mtungi ilikuwa mtu wa Dar es Salaam, sio mtu wa Bongo ile.
Ndio.
Aha. Kule ile series ilimpeleka Duma kwenye mikono ya washabiki Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Sawa sawa.
Akarudi akaanza kujitegemea, akakusanya vifaa bora na magari, akaridhika, maono yake yakaishia hapo. Leo ukimfuata kumshauri jambo lolote, maana yake atakachokuambia wewe na yeye nani mkubwa, unamwacha.
Okay.
Madebe Lidai. Madebe Lidai ni producer nzuri sana, lakini ni producer asiyokubali kubadilika kutokana na mazingira, asiyekubali kubadilika kutokana na masoko, asiyekubali kubadilika kutokana na nyakati. Unajua, ni msanii ambaye alianza kujulikana kwenye series yake ya Matusi nadhani pale Azam, kipindi cha corona, kipindi ambacho watu wengi walisimama kuzalisha sinema, lakini yeye alizalisha, lakini alizalisha kwenye mchakato wa aina moja. Kwa hiyo sinema zake zote Madebe anazozifanya ni za aina moja, na ndio maana hata Azam na wenyewe wakaamua kuvunja mkataba na yule bwana. Hafanyi sinema za kupeleka Azam. Sasa hivi akifanya anaamua kupeleka YouTube channel. Basi huyo manake na yeye anapotea.
Okay.
Umekwenda umemuulizia Gabo Zigamba. Gabo sio producer. Gabo ni actor only. Gabo ametambulishwa na sinema inayo kwa jina la Bado Natafuta. Ile sinema ilikuwa imezalishwa na kampuni moja inaitwa Jerusalem. Ile sinema ni mali ya Jacob Stefano.
Ya JD.
Yule alikuwa kama kasti, alikastiwa akacheza main character, akacheza vizuri, Watanzania wakampokea na wengi wakaanza kusema kwamba huyu ndio mrithi wa Kanumba ambaye anaweza akapeperusha bendera ya nchi yetu pahala popote duniani. Lakini kumbe Watanzania waliongopea. Alikuwa ni msanii aliyefanya baada ya kupewa fursa, lakini malengo yake ni hafifu. Hajawahi kuzalisha filamu yake binafsi tangu ameanza mpaka kufika leo. Mtu huyu mimi sipendi kumzungumzia kwa sababu naona malengo yake hana malengo mazuri. Kitu cha kwanza tunachotakiwa tukifanye, tukiwa tunafikiria kwenda mbele, lakini tunaenda mbele na nini?
Zungumziaje Idris Sultan?
Idris Sultani ni kijana mmoja msomi, ni kijana mmoja, lakini na yeye ni wale wale ambao hawana malengo ya dhati. Kwa sababu gani? Idris alipata nafasi ya kucheza sinema za Steven Kanumba akiwa anatoka kwenye mashindano ya Big Brother. Unanipata vizuri?
Nakusikiliza.
Hakuwahi kuwa na miiko ya sanaa, ndio maana hana uchungu na sanaa. Akipata viela vyake anazalisha sanaa tu moja, akienda kuuza, akipata pesa basi. Lakini je, unafikiria taifa lako kuwaliko nyuma yako kutizama? Hawafikiri, hawafikirii. Kwa hiyo na mwenyewe ni msanii aliyedumaa, alafu ni msanii ambaye hana heshima na sanaa yake, kwa sababu
Ametoa filamu yake moja ambayo iko katika Netflix. Sisi huku tumeitizama katika Netflix. Imefanya vizuri na watu wa Kenya.
ndio
Sijui kama ni yake ama amekuwa casting, lakini anaonekana yuko vizuri. Ingawa mimi kwa muelewa wangu Idris C ni kuwa ni actors ambaye ametoka kwenye sanaa, lakini ni mtu ambaye akipata opportunity anaifanyia kazi vizuri kabisa. Unalizungumziaje kuhusu hili?
Idris ili akuwe kwenye sanaa anahitaji kufundishwa sanaa, anahitaji kufundishwa miiko, anahitaji kufundishwa na heshima ya sanaa. Idris ana bahati ya kupata fedha.
Ana bahati na ana uwezo wa kuandika proposal yenye uwezo wa kumpa fedha. Ile project ambayo umeiona uliyozungumzia amecheza na Wakenya, ile project ni ya kwake kwa mujibu wa maelezo ambayo hata mimi nimesikia. Lakini kama alikuwa share, mimi sijui, ila anachojua project yake. Lakini je, baada ya kuifanya ile project mwendelezo wake ni upi? Kweli amefanya kazi, kazi imeenda, watu wameipokea. Aya, mwendelezo wake ni upi?
Labda anaendelea kwa chini, hatujui.
Hatuna Mtanzania mwenye maumivu ya bendera ya Tanzania kama marehemu Kanumba. Wengine wote ni wagonga ulimbo.
Panema, labda nikuulize swala moja la mwisho, utanisamehe kwa sababu ni kuwa umezungumza na kila katika kipengele ambacho napokutajia waigizaji unazungumzia kuwa national Tanzania, hakuna mwenye kuipeleka sanaa ya Tanzania mbele, hakuna mwenye machozi ya Tanzania na kila kitu.
Ndio.
Wewe unafikiri Watanzania ambao wapo katika sekta ya filamu wanatakiwa lazima waipeperushe bendera ya Tanzania ama watafute maisha yao kwa ajili ya familia zao?
Yes.
Hicho ndo kitu kikuu muhimu. Umenifahamu swala langu?
Nikujibu swali lako, nimelipata.
Haya,
Naweza kukujibu sasa?
nijibu kwa sababu jibu lako naweza nikapata swala jingine ndani yake.
Sawa. Kufanya jambo kwa maslahi yako na familia yako ni bora, ila kuliheshimisha taifa ni bora zaidi. Huwezi ukawa una power ya kuliheshimisha taifa na taifa likaungana na wewe na kukusapoti, alafu mwisho wa siku ukaamua kuachana na hiyo nyanja kwa ajili ya kujiangalia wewe na watoto wako tu. Huna heshima yoyote utakayoipata kitaifa. Tafuta heshima ya taifa, taifa lisogezwe mbele. Leo mama yetu anatoa fedha kuwapa wasanii wa maigizo. Fedha anazowapa wanakwenda kununua vijola na kuuza, baada ya kutafuta vitendea kazi vizuri, wafanye kazi nzuri ili taifa lisogee kwenye tasnia ya filamu.
Umezungumzia kuwa lazima ujitafutie maisha na upate kusogeza taifa mbele, lakini nishasikia comments nyingi za wana filamu wenyewe kwa wanalalamika Baraza la Sanaa Tanzania haliwashiki mkono wana sanaa wenyewe. Nitakupa hata mifano ya watu ambao labda kwenye si sanaa ya tasnia ya filamu pekee, hata wana music na kila kitu. Utasikia mtu anatoa nyimbo yake anafungiwa, mtu utasikia katoa, yani especially kwenye nyimbo, mtu akishakutoa utasikia anaitwa kwenye Baraza la Sanaa ajieleze kwa sababu gani ABCD. Na wewe katika mazungumzo yako ya mwanzo amesema kuwa kila unapoitoa film, mfano umeandika script yako, unabidi uipeleke Baraza la Sanaa ipitiwe na kila kitu. Nafikiri na watu wa nyimbo watakuwa hivyo hivyo, watakuwa wanapeleka script zao au nyimbo zao zinapitiwa na kila kitu. Kabla ya kutoa, mchakato wote wa kupitiwa na serikali umefanyika, lakini hayo utakuja kusikia baadaye, mwimbaji kafungiwa kwa sababu ya nyimbo yake na hivi. Kuna movie fulani nishawahi kuzisikia zimefungiwa kwa sababu hazina maudhui. Kwa hiyo huhisi labda watu wameachana na kutaka kushirikiana na Baraza la Sanaa au kulipeperushia bendera taifa la Tanzania, badala yake wameamua wabaki na system yao ya chini kujitafutia riziki ya maisha yao peke yao.
Sawa. Ninachojibu ni kwamba kwanza, swala la mtu kulilalamikia Baraza la Sanaa Tanzania, huyo ni muongo. Badala yake mtu huyo tunasema ni mtu anayekikimbia kivuli chake mwenyewe. Baraza la Sanaa Tanzania likishirikiana na mashirikisho yake na bodi zake zote, na ndio walezi na wazazi ambao wanatupia wasanii kupata hata hiyo mikopo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ila shida ya Watanzania ni moja. Mtanzania anapenda shortcut. Hakuna maisha mabaya kama shortcut. Hata hiyo swala la kwenda kusajili story Unakwenda pale bodi ya filamu wanayakagua maudhui. Tunaofanya ni wachache. Mwingine apeleki kabisa hiyo kitu. Anachokifanya anajazajaza tu script yake na kushuti, akimaliza kushuti anakwenda COSOTA hapo achukue kibali ili aweze kupata kuuza. Umeona? Lakini ili uwe msanii bora, msanii wa kweli, ni lazima uheshimu egemeo lako. Na egemeo lako ni serikali ya nchi yako. Tanzania ina wasanii wengi. Ina wasanii wa kweli na ina wasanii wa uongo. Sasa wa uongo ndio hawa ambao hata stori zao kwenda kusajili hawataki. Wa uongo ndio hawa ambao wanaamua kwenda kujishuti na kamera za simu ili wajaze utopolo wao kwenye YouTube zao. Wapo wengi sana. Hatuwezi kuliheshimisha taifa kama hatuwezi kuungana, tukakosoana na tukawa na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kina impact kitaifa.
Unamzungumziaje Steven Nyerere?
Steve Nyerere.
Ndio.
Steve Nyerere mimi nampenda. Ni kiongozi wetu, ni msanii mwenzi wetu, lakini ni msanii wa muda mrefu. Mimi nampenda. Lakini bado kilio changu mimi kitabakia kwa pale pale. Mimi kilio changu ninalia na maproducers na marijendari. Wanaiacha industry inadidimia. Wakati wana uwezo mkubwa wa kuacha kuondoa tamaa yao walionayo kibinafsi na kuleta heshima ya taifa. Wanaweza kabisa. Kwa hiyo Steve bana ni mtu mzuri of course, na mimi nampenda, lakini na mwenyewe naye ndio wale wale wapambania maslahi yao binafsi.
Wapenzi watazamaji, mazungumzo ni mazito na kwa leo pata mtu katika tangu nimeanzisha kipindi cha Tupige Story, leo nimepata mtu ambaye nimepata kuzungumza naye mambo mengi, na hata hivyo mambo mengi kabisa hatujayagusa, na ahidi nitamtafuta tena Panema nipate kuzungumza naye, kwa sababu masuala ya filamu Tanzania yanaonekana ni masuala ambayo yana mambo mengi mazito ndani yake yamejificha, na kutoka kwake yeye nitapata kujua mambo mengi sana kupitia. Hatusemi labda tunazungumza haya kwa kuchafua watu au kuibua madudu ambayo yamejificha, lakini hii labda inaweza kusaidia watu wengine kujua nini kinaendelea behind the scene katika sekta nzima ya filamu ya Tanzania, na vile vile labda kama kuna means za kuweza kuwaibua watu wengine ambao watakuwa wanatakiwa wawe ma actors, ma actress wazuri, basi kipindi chetu hichi kinaweza kusaidia leo, kinaweza kusaidia wengi katika hilo. Kwa leo naona sina la ziada isipokuwa tunawatakia kila la heri. Kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili channel yetu ipate kusonga mbele. Kwaheri.
Linalokuja hapa shuleni napita mbele za geti la shule.